Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi Zanzibar ZFDA kwa kushirikiana na Taasisi ya Viwango Pemba wameteketeza zaidi ya tani 24 za bidhaa za chakula baada ya kubainika vimepitwa na wakati na kuwa chini ya viwango kwa matumizi ya binadamu. Bidhaa hizo ambazo zimekamatwa katika maduka na maghala ya chakula huko katika wilaya ya Mkoani ni pamoja na mchele, unga wa ngano, tende na unga wa sembe kufuatia operesheni iliyofanywa na taasisi hizo kwa mwezi wa Januari. Mkurugenzi wa ZFDA Pemba, Nasir Salum Buhet, amesema zoezi hilo litaendelea katika wilaya zote za kisiwani Pemba.
Leo tumekuja katika zoezi la kuteketeza tani 24.1 za mchele pamoja na tende, pamoja kwa kushirikiana na wenzetu nusu tani ya unga wa sembe wenzetu wa ZBS. Na mchele huu umepatikana katika maduka tofauti na maghala ya mkoani kwa ushirikiano mkubwa wa ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya ya mkoani. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea kwa upande wa wilaya zilizobakia zote, Chake Chake, Wete pamoja na Micheweni, ili kuhakikisha bidhaa zote za chakula, dawa, vipodozi, vifaa tiba vinakuwa salama na vyenye ubora kwa ajili ya kutumika kwenye jamii. Labda pia nitoe wito, katika kufanya zoezi hili tulibaini vitu vingine ambavyo vilivyojitokeza. Kwa mfano, kuna watu ambao labda wanakusanya michele kwa ajili ya lengo la kutoa sadaka, alafu wanahifadhi katika majumba yao, kitu ambacho sio sahihi. Tumekutana lakini pia na tende ambayo imeshaisha muda wake, lakini bado mwenyewe anakuambia anaitoa kwa ajili ya sadaka, kitu ambacho anahatarisha afya za watu. Kwa hiyo bado tutaendelea kwa kuomba ushirikiano wa wilaya kwa wakuu wa wilaya, lakini tutashuka hadi ngazi za shehia ili kuweza kubaini kama kutakuwa kuna bidhaa za vyakula zinaingia katika sehemu ambazo sio sahihi ama kuna maghala mapya ambayo yatakayokuwa yamejitokeza, basi tutafanyia kazi sehemu hizo na kuhakikisha kwamba zinakuwa salama na vyakula vinakuwa salama na vyenye ubora katika jamii.
Sade Omar Hamadi, mkuu wa idara ya chakula ZFDA Pemba, amesema taasisi hiyo imejipanga kuona bidhaa zisizo salama haziwafikii walaji kisiwani hapa.
ZFDA tumejipanga, tena tumejipanga kweli kweli. Tuambie hasa wafanyabiashara kwamba ZFDA Pemba tumeamka, hatutaki Pemba iwe jalala. Huko mnakochukua bidhaa wafanyabiashara, tunawaomba mhakikishe kwamba bidhaa zenu ziko katika ubora na usalama, na kama mtu ana wasiwasi aiite taasisi aseme nina mzigo wangu, naombeni mje mnihakikishie ni salama ili mimi niupeleke kwa jamii. Hatutakubali Pemba kufanywa jalala. Narudia na nasemaje kwamba yeyote atakaye kuja na msaada Pemba ahakikishe ameiona ZFDA. Kwa Unguja iko Mombasa na kwa Pemba tupo cha sasa Wete. Tuko makini na tutahakikisha zote wilaya nne za Pemba kwa kushirikiana na jamii, masheha, mapolisi, usalama na raia yeyote. Karibuni sana mtupe taarifa za bidhaa mbovu zilizoko kwenye maduka, hasa maghala makubwa, hasa maduka makubwa ambayo yanauza kwa jumla. Tusikubali tukawa sababu sisi ya matatizo katika jamii zetu. Jamani, nawasihi sana hasa raia, nyinyi ndio mwenye macho mengi kulikoni sisi. Njoeni kwetu, sisi tupo na tupo kila sehemu na tupo kila saa. Hatuna Jumamosi, hatuna Jumapili. ZFDA Pemba tupo kwa ajili ya kufanya Pemba iwe salama kwa chakula. Asante.
Kwa upande wake, Lulu Hamadi Musa ambaye ni afisa ukaguzi na udhibiti ubora katika taasisi ya viwango Zanzibar ZBS amesema wamekamata sembe jumla ya nusu tani ambalo limezalishwa chini ya kiwango na kuamua kuliondosha sokoni na kumsimamisha mzalishaji asiendelee na shughuli zake.
Kwa upande wetu sisi tulikuwa na bidhaa ya unga wa sembe ambao kama tunavyojua ZBS tuna wajibu wa kuandaa viwango pamoja na kusimamia matumizi ya hivyo viwango. Kwa hiyo sembe hili ambalo tumeliteketeza leo ni takriban nusu tani, tumeliondoa sokoni. Ni sembe ambalo lilikuwa linazalishwa na mzalishaji ambaye anatumia leseni ya ubora ya ZBS, ya kwamba bidhaa yake imethibitishwa na ZBS kwamba imekidhi viwango na ubora unaokubalika. Ila ZBS kama ZBS, baada ya kutoa leseni hiyo ya ubora, kunakuwa kuna ufuatiliaji wa mara kwa mara kwa bidhaa anazoendelea kuzalisha. Baada ya wakati tukagundua kwamba tulipochukua sampuli ya sembe hilo Tukabaini kwamba kuna kiwango kikubwa cha sumu kuvu kuliko ile ambayo inahitajika kuwepo katika bidhaa ya sembe. Kwa hiyo katika hatua tulizozichukua ni kumsimamisha kwanza uzalishaji mpaka pale ambapo atarekebisha kwa mujibu wa taratibu za viwango zinavyoelekeza. Lakini sambamba na hilo, tukawa tuna jukumu pia la kuondoa bidhaa hii masokoni ili kuhakikisha kwamba ile athari itakuwa haiwafikii wananchi.
Mwezi uliopita jumla ya tani 14 za mchele na bidhaa nyingine zilizopitwa na wakati ambazo zilikamatwa wilaya ya Wete pia ziliteketezwa huko katika kware ya Pujini. Jafari Abdallah, Jicho Letu Online TV.